Wa Ligi Kuu ya NBC. Na tuendelee kusalia hapo hapo kwa upande wa Ligi Kuu ya NBC, lakini tukiwaelekea kwa pale mkoani Dar es Salaam. Kesho dimbani kutashuhudiwa timu ya Coastal Union wakipepetana dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans watakuwa bila ya kuwa na kocha wao mkuu Pedro Gonçalves katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara utakaopigwa katika dimba la KMC majira ya saa 12 kamili za jioni. Tujiunge na Mohamed Sukuzi kwa undani wa taarifa hiyo.
Vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC watashuka dimbani hapo kesho katika dimba la KMC majira ya saa 12 za jioni wakiwakaribisha Coastal Union katika mchezo namba 168. Leo wamezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo utakaopigwa hapo kesho, na kocha wa timu hiyo ya Yanga Maureen pamoja na kocha wa Coastal Union Fikiri Elias wamezungumzia mbinu watakazoingia nazo ili kukabiliana kwa kila mmoja kuhakikisha wanaibuka na pointi tatu.
We have to express ourselves on the pitch. Our fans love attacking, entertaining football, and our players, our squad is built for that. So I think, to be honest with you, the one thing that I can tell you that the fans will see tomorrow is us playing on the front foot, playing high up the pitch, pressing Coastal Union and playing our style of football, dominating the game.
Wachezaji wengi wanakutana na hizi A team, Simba, Yanga, Azam, Singida. Game yenyewe tayari ni motivation tosha. So kila mmoja anakuwa na kiu ya kuweza kupambana na hizi timu bora ili wao waweze kuonyesha talanta ambazo wako nazo. Kwa hiyo tunategemea vijana kesho wako na watakuwa na spirit ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye mechi zilizopita, lakini pia hata mazoezini tumeona chachu ambayo wamekuwa wakijenga kuelekea mechi dhidi ya Yanga. So
Kwa upande wa wachezaji nao, mlinda mlango wa timu ya Yanga Aboutwalib Mshery pamoja na mchezaji Geoffrey Manyasi kutoka Coastal Union nao wameeleza kuelekea mchezo huo.
Siku zote Coast wamekuwa bora katika michezo yao, nadhani sio kwetu peke yetu, na wana timu nzuri, timu ya ushindani, na sio kwa Coast. Kwa kipindi kama hichi ambacho tunaenda kupigania ubingwa, kila mchezo kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, na nia yetu ni kupata pointi tatu kuweza kutusogeza mbele zaidi.
Inaenda kuwa mchezo ambao utakuwa mgumu so far, kwa sababu kila mtu anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri. Yanga anahitaji kupata matokeo mazuri, pia Coastal Union anahitaji kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaenda kuwa mchezo ambao ni wa upinzani, mchezo ambao kila mtu anaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Timu ya Yanga watashuka dimbani hapo kesho wakiwa ndio vinara wa Ligi Kuu ya NBC wakiwa na jumla ya pointi 51, huku Coastal Union wao wakiwa nafasi ya 13 kwa jumla ya pointi 22. Nikiripoti habari za michezo na burudani kutoka hapa Benki ya Taifa ya Biashara NBC Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.